Umeniitia nini hapa?
Asi mimi nimekuita at least tukuje tuongee, kwa maana unakuanga tu na ujinga fulani.
Tuongee kuhusu nini?
Sasa mbona uliamua tu kwenda tu hivyo?
Ati nakwanga na ujinga?
Si unakuanga na ujinga?
Umeniita hapa unitusi?
Si hivyo.
Eh, ni aje?
Hey, nimesema unakuanga na ujinga. Mbona uliamua tu kumacha we tu kwenda?
Sasa ujinga imetokea wapi? Mbona unanitusi?
Hiyo si kitu ya kuambia mtu ya kuuliza ujinga inatokea. Hii ni ujinga manze. Like hukusoma eh.
Eh, si ungekuja nipeleke shule basi?
Eh. Sikuwa na time.
Eh, hata una adabu.
Nimekuita hapa nikuambie.
Mm.
Manze, nini ilikufanya tu ukaget away tu kwa nyumba like tu? Yaani ulikuwa unaishi na bubu, ulikuwa unaishi na miti, ulikuwa unaishi na monkey.
Ulikuwa unanicheat, ulikuwa na expect nibaki?
So ushainikuta red handed na kucheat ama wacha vitu za nilikuwa kukataza kwanza hii tabia ulitoa wapi?
Si nimeambiwa mara ngapi?
Nilikuanza kukataza kwanza kitambo mambo ya kuambiwanga usikiangi. Utaishi kuambiwa au wenye wanakuambia watakuoa.
Nimeambiwa na watu wengi sana.
Au wenye wanakuambia watakuoa. Wewe ni mwendawazimu.
Watanioa. Mi nimeenda wazimu. Si unipeleke Mathare basi.
Ulipagawa ama nini wewe? Ah. Hakuna haja kupingana na yeye.
Eh, na usinifanyie hivi by the way. Usininyoshe mkono.
So kati ya mimi na yeye, mimi ndio bibi, wewe ni bwana, si ndio?
Hey, bwana bibi ya nani? Tumeona. Umenivalisha pete wapi?
Sasa hizi vitu gani umekuja nazo hapa kuniringia ama?
We, he, nimekuringia wapi? Si wewe ndio umeniita?
Nimekuita tu at least tuongee. Even though hata kama tu ngoja kosa, sikiza.
Tutaongea tena hata tujaanza kuongea ndio ushaanza kuniinulia.
Usikize. Sasa nakuinulia ni vile unajifanya like umeishi kuambiwa.
Umeniinukia. Tutaongeaje ukiniinukia? Nimejifanyaje?
Wewe ni binadamu, umeishi kuambiwa.
Nimejifanya?
So basi ungeumbwa mnyama, unaishi tu kuambiwa wewe surely like niliambiwa.
Sasa kama ulijua hivyo mbona uliniita?
Si ungegoja unikute. Ah.
Kama ulijua hivyo mbona uliniita?
Hakuna haja kupingana na wewe. Cheki, iko hivi.
Mm. Mhm.
Manze, mbona uliamua tu yaani alikuambia na cheat. Si ungeni wachana na mambo ya kuambiwa, sikiza.
Watu wengi. Mm.
Wachana na mambo ya kuambiwa. Ushainikuta.
Sijai kukuta lakini nimeambiwa na watu wengi sana.
Unajua kuna vitu zingine zina happening kwa marriages. Watu wenye wanakuambia wanataka udivorce ndio watake opportunity.
Mm.
Mwisho utaanza kulia oh,
Sasa venye nilifanya hivyo nani alitake opportunity?
hakuna.
Eh.
But maybe wanaweza ona huyu wameanza.
Si wangekuwa washaanza. Juu mimi nilisha move on, mimi sijui mbona hata umeniita hapa.
Ah.
Hata sijui mbona nimekuja hapa in fact.
Ma move on.
Kitambo sana.
Na unaka kwani ume move on na
Kitambo sana. Uliniacha hivi?
kwanza umechapa.
Uliniacha hivi?
Kwanza umechapa.
Oh please. Kati yangu na nani amechapa?
Ukuli nini?
Kati yangu na nani amechapa? Hebu acha kujisema. He, mimi hakuna mahali nimechapa.
Lakini shida yake inakuanga nini? Cheki iko hivi.
Mhm.
Tutataka tu tuelewane.
Mm.
Even hata kama hatutarudiana, but mimi nataka tu tukuwe na good relationship.
Mm.
Lakini hizi vitu zenye unasema kuambiwa ambiwa, mimi by the sipendi mambo ya kuambiwa.
Mhm.
Nikianza kusema hapa mambo yenye niliambiwa kuhusu wewe, italeta chaos mingi.
Mm.
But sijaiboza kukuuliza, sijaiboza kabisa.
Mhm.
But
Ungeniuliza.
so unajua uzuri wako nikiongea unapanda.
Mhm. Uzuri wangu.
Nashindwa anga wewe ndio
Sasa kama ni uzuri wangu ni nini?
nilitafuta nini kwa hii kitu surely.
Eh, usiniite kitu. Mi si kitu, niko na jina.
Wewe hata huwezi kukompewa na binadamu wewe. Surely.
Oi.
Cheki ni hivi.
Na uliona nini kwangu basi kama siwezi kuwa compared na mwanadamu?
Nilikuwa blind, nilikuwa blind. Hizo siku nilikuwa mgonjwa, nilikuwa mgonjwa.
Eh, sasa ndio umefunguka macho. Sasa umefunguka macho, mbona umeniita hapa?
Nataka tu nitoe kitu kwa roho yangu.
Oh, toa, endelea kutoa, ukimaliza kutoa utasema.
Alafu mambo ya watu wa kwenu kwanza kunitafuta tafuta wakinipigia manza ambia mimi sikuwa na date watu wa kwenu, nilikuwa na date wewe.
Watu wa kwetu wametokea na wametokea. Si uwaambie, si uwaambie, waambie.
Wananisumbua sana kwa simu. Unasikiza?
Mimi ukiniambia ndakusaidia wapi?
Unasikiza? Alafu
Mtu akikupigia mwambie, acha kuniambia. Mimi si messenger.
vitu zenye unaambia mabeshte zako huko outside huko nje hatuna ati sijui unachunguza kama umeamua kutoka. Unajua tena ni kitu inaniumiza roho sana.
Mhm.
Uliamua kutoka.
Eh, nilitoka.
Mbona unachunguza life yangu like unaulizia mabeshte zako vile naendelea. Sasa hii inakuhusu nini?
Nani alikwambia nilikuulizia?
Si urudi tu basi ukae kwa nyumba.
Nani alikwambia nilikuulizia?
Wenye walikuambia nilikuwa na kucheat, wenye ndio wananiambia unaniulizia.
Eh. Mi hakuna mahali nimekuulizia. Si nishakwambia nili move on.
So hakuna any issue.
Ah, mi nilisha move on.
Cheki, sikiza. Sisi ni watu wakubwa. Hii mambo ya kumove on.
Hakuna mtu amesema sisi ni watoto.
Sikiza, ngoja kwanza, tulikuwa tumeanza project mob sana mimi na yeye.
Mhm.
Una understand?
Mhm.
Wewe una feel poa mtu mwingine a take over your project.
Si naweza zifanya na mtu mwingine?
Sikiza tu. Sasa
Kwani ilikuwa lazima nifanye na wewe? Si naweza fanya na msee niko na yeye saa hii?
so unisikize. So unisikize.
Mm, nakusikiza, ongea.
So unajua msee amekupata like tumeshasonga in another step.
Mm. Mhm.
Mimi nakuomba tu like kuna vitu mob tumefanya na yeye. Kuja tuendelee kufanya. Ni mambo tu, unajua hii dunia unasemanga like ni kusameheana. Hata God alisema mambo ni kusameheana, una understand?
Ehe.
So hii mambo ni kusameheana.
Even though hata kama utakuwa unarudi kwa hata kama dada yangu, lakini kwa nikikuona hapo project zetu ziendelea haina ngori.
Mi nilishakusamea kitambo bedhe, hata sina issue na wewe.
Oh.
Hadi nili move on. Mbona? Juu nilisha kutoa.